Challenging Anti- Harvest Powers. Challenging Anti- Harvest Powers. Challenging Anti- Harvest Powers. Now, kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi ni Leviticus chapter 26 verses 20. Biblia inasema, na nguvu zako zitatumika bure, na shamba lako halitakuzalia matunda. And your strength shall be spent in vain, for your land shall not yield her increase. Hilo nimekuambia, wakati Biblia inaandikwa walikuwa wanafanya kitu kinaitwa agri business. Agri business ni biashara ya kupanda vitu na kuviuza, ama unafuga mifugo na unauza. Unafuga ng'ombe, unafuga kondoo, unafuga mbuzi, unapanda vitu kwa shamba lako na unavuna ngano, matunda, maharage, mahindi, vitu za aina hiyo. Sasa hapo Mungu anasema ya kwamba utaenda kwa shamba lako, utapanda, lakini nguvu zako zitatumika bure kwa sababu hakuna matokeo, hakuna kitu cha kuonyesha. Now, one of the most painful battles in life is to labor without results. You wake up early, work hard, you pray, you wake up, you wake up, you pray, you work hard, you sacrifice, yet the harvest refuses to appear. This is not normal. God never designed effort to end in emptiness. Hakuna kitu kibaya kama kuamka asubuhi kama wanaume wale wengine na wanawake. Unaomba, unaenda kwa shughuli zako, lakini kurudi unarudi mikono mitupu. Mpango wa Mungu katika maisha yetu ni ili tusirudi mikono mitupu. Ndio anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo matokeo ya baraka katika mtu anayefanya kazi, anayefanya biashara, anayepeana huduma ni kuona ya kwamba kazi ile unafanya inakupatia matunda. Kuna kuendelea, kuna kushika kakitu kadogo unakafanya kakubwa. Unashika kitu kidogo unaona kinaendelea kukua. Sasa ikiwa kwa mfano umeanza biashara yako na capital ya 5,000 na baada ya wiki mbili inakuwa 10,000, hiyo ndio mpango wa Mungu katika maisha yako. Lakini wakati ambapo kuna roho ama nguvu zinaozuia mavuno yako, matokeo yako, sasa utaona utaanza na 5,000 zitazidi kushuka chini. Bwana asifiwe. Na katika biashara nataka niseme ya kwamba hakuna pesa usiyoweza kuanza biashara. Bora uangalie ni nini umeshika katika mikono yako na ni nini ambao kwa saa hiyo unaweza ukatumia kwa hiyo pesa kidogo. Kwa hiyo pesa kidogo unaweza ukafanya nini? Mimi naamini ya kwamba pesa yeyote inaweza ikaanza kwa kitu fulani. Kuna pesa inatoshea, yani kuna kitu kinatoshea pesa ambao uko mikononi mwako. But the issue inakuanga hapa wakati mwingine kuogopa kuonekana ya kwamba umeanza kidogo, umeanza chini. Sasa watu wanaangalia, wanauliza sasa huyu ameona atumie shilingi 500 kununua tu vitu hapa, sasa huyu mtu anapata nini? Lakini kwa mtu aliye na akili anajua ya kwamba hiyo mia inasemekana pia mti yake is also the greatest. Sasa Ni kinaya, is an irony. Yani irony ni kinyume cha matarajio, kwamba aka kaseed kadogo duniani kanainua mti ambao ndio mti mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni kumaanisha, ndio nimesema ndani yako hata kama umeanza kidogo, unaweza ukamalizia at a very high level, kiwango cha juu sana. Kwa sababu gani? When God is with you, kama Mungu yuko upande wako. Bwana asifiwe. Na kuombea Mungu awe upande wako, na kuombea uwe na roho ya kuzalisha, na kuombea ukuwe na roho ya kuvutia wanaotaka vitu zako. Sema amen. So vitu vitatu zinahitajika. Ya kwanza, Mungu awe ndani yako. Number 2, ukuwe na idea. Number 3, uwe na roho ya kuvutia wale wanahitaji. And then number 4, unahitaji kuwa na roho ya kuzalisha. Uombe Mungu, umwambie. Unajua mtu anaitwa Jabez kwenye kitabu cha is it Second Chronicles? Jabez, Biblia inasema aliomba ombi. Na ombi la Jabez, naomba mfanyabiashara wa leo aombe. Umwamini Mungu ya kwamba ataenda kukusaidia. Uombe Mungu. First Chronicles chapter 4 verses 9 to 10. Biblia inasema, and Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, because I bear him with sorrow. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. Jabez alikuwa mwenye heshima nyingi kuliko ndugu zake, lakini alikuwa anaishi katika uchungu. Alikuwa anaishi maisha ya frustration, lakini akamgeukia Mungu na akamwambia, ewe Bwana. Biblia inasema akamuita Mungu wa Israeli. Kiswahili cha Tanzania kinasema na Yabezi akamulingana Mungu. Yaani kumulingana Mungu ni kuita Mungu kwa nguvu zako zote na kukuwa desperate. Kukuwa desperate. Si maombi ya siku za leo unaona mtu anaomba anasema Buddha wa heaven. Yaani Buddha wa heaven, ushuke hapa. Yaani unaona anaongea tu, anaomba, anajiangalia kama ameguzwa na kavumbi kidogo kidogo, unaangalia rafiki yako anaingia kanisani. Yaani unapata huyu mtu hana shughuli, anaomba tu akiangalia vitu zingine, anakula mihayo hivyo. Jabez aliomba akiwa serious, maana alijua ya kwamba it is only God who can change his situation. Na Biblia inasema ya kwamba akalingana Mungu na kusema ya kwamba wewe unibariki kweli kweli. Mungu akubariki kweli kweli, tena apanue mipaka yako, tena mkono wa Mungu huwe juu yako. Praise the Lord. Alafu unajua kuna mapepo ambao siku zote ukianza kushine, ukianza kufanya vyema katika maisha yatakuinukia. Nikwambia, nikiwa class 7 nilishine sana katika science. Na wakati nilipewa zile magift na Minister of Education, kwa wakati huo alikuwa anaitwa Joseph Kamotho, Nilipopewa hiyo gift, the following thing that happened to me. Jambo la kwanza ni kuingiwa na roho ya kutaka kuacha shule. Namba 2, nikaingiwa na magonjwa. Wakati ambapo nilishinda roho ya kutaka kuacha shule, niliingiwa na magonjwa, nikangojeka throughout class 8. Hata mimi sikuona kama nitafanya mtihani. Nilikuwa na malengo ya kwenda national school, ikakuwa hiyo ndoto ni ngumu. Nikaitwa kwa shule ambao nafikiri siku hizi ni county. Yeah, ni za county. So nikaitwa kwa shule ya county, nikasikia tu nimeboeka. Na immediately baada ya kumaliza mtihani nilipona. Yeah. Ugonjwa nimepigana nayo zaidi ya mwaka mzima, nikakunywa dawa hospitali ikashindikana. Tukageukia miti shamba, nikapewa miti shamba, karibu nipelekwa kwa mganga, lakini bado siponi. Lakini immediately, maana malengo yao yalikuwa ni kunivunja moyo, maana wameona nimeshine, wakataka niache shule, ikashindikana. Wakaamua huyu naye tutahakikisha ataenda kusoma. Lakini Mungu alinisaidia, angalau nilipata marks ya kunipeleka, lakini kunipeleka secondary, lakini si ile secondary ambayo nilikuwa nimetamani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Because I had a vision. So Jabezi anajua the moment you begin to shine in life, panainukanga wenye wivu, panainukanga watu wenye moyo mchafu, panainukanga watu wa roho mbaya, au watu wa roho mbaya. Wasipokuwekea sumu, wasipoharibu jina lako, wanaweza wakajaribu kuweka sumu. Ukikataa sumu, wanaweza tafuta vile watakuua. Wakiona haiwezekani, wanageukianga uchawi. Kama sivyo, wanatafuta kuharibu jina lako. Juzi nilikuwa naangalia jamaa moja ni reverend, na akasema alikuwa ni kijana mwerevu sana, na wakati alifanya class 8 akapata barua ya kwenda national school. Wazazi wakawa hawana kitu, community ikakataa kumsaidia, na kwa sababu yeye alikuwa Mkatoliki akawa anaserve kwa madhabahu. Sasa wakati mmoja father akauliza, na wewe ungetaka tukupatie kitu gani? Tukupatie kitu gani ambacho kinaweza furahisha moyo wako? Akasema, mimi sikusoma, ningependa kusoma. Saa hiyo ako na miaka 21. 21 years. Jamaa akarudi shule. Catholic wakachanga pesa, akarudi shule. So wakati alirudi shule, wakati wa kufunga wamekutana wanafunzi wengi. Pakatokea mtu alimpata, yeye ni Mkale. Sasa jamaa ako pale Eldoret. Akiwa Eldoret, mzazi mmoja, mtu mmoja wa kanisa lao akampata mahali wakiongea na wasichana wengine hapo na wavulana wengine. Alipoenda nyumbani akasema, oi, mulilipia njangiri, mulilipia njangiri fees. Ile ni njangiri kabisa, hata ina rangi shuleni. Nimeikuta huko Eldoret na wasichana wengine, sijui nini. Yani akajaribu kuharibu jina la huyu jamaa. So wakati ambapo alifika, person we would definitely be not be able to prosper in life. Katika maisha utapata ya kwamba huyu mtu utapata hawezi akafaulu. When a person is working but not reaping, sowing but not harvesting, running but not arriving, the Bible calls it a curse of wasted labor, the operation of anti-harvest powers. Sababu ndio unaona ya kwamba we must be able to challenge, confront and crush every power assigned to block your harvest. Lazima uwe na uwezo Wa kupambana na ile mapepo ambayo inazuia mazao yako. Maana maandiko yamesema, nawe utakapopanda katika shamba lako alitakuzalia matunda na nguvu zako zitatumika bure. Unajua Biblia inasema your labor in the Lord is not in vain. Kazi yako katika Bwana sio ya bure. Kwa hivyo maisha ya kufanya kazi ambao haina matunda huwa si mpango wa Mungu. The plan of God is that kile utawekelea mkono kikuzalie matunda. Kile utawekelea mkono kiache alama. Yaani huwa ni mtu ambaye unaweza ukaanza in a small way but you develop into a greater way. Praise the Lord. Sema, I shall go from strength to strength in the mighty name of the Lord. So Leviticus 26 verses 20 inatuonyesha vitu vitatu ambao ni hatari sana. Number one, strength can be spent in vain. Nguvu zako zinaweza zikatumika bure. You can be busy but doing nothing. Unaweza ukawa uko busy lakini hakuna kitu unafanya. Kuna kitu kinameza kilicho chako. Kuna kitu ambacho kinakula kile ambacho ni chako. Na unajua kuna watu katika maisha hawajawahi ota ndoto ikatimia isipokuwa ndoto moja peke yake. Na hii ni ndoto ile unaonanga unasafiri, unahisi kususu ama unahisi kupupu. Unaona umetoka nje ya barabara, usimame ususu, unapata umesusulia kitanda. Kuna watu ndoto hiyo peke yake ndio inatimianga. Lakini hizi zingine wote unaendesha gari inakuwa mlima. Wote umejenga nyumba, huwezi. Wote unapanga kitu cha maana, wote umefanikiwa, wote uko na pesa, hauwezi. Lakini hii ndoto ya kuona unasusu, usiposusu unaamkanga unapata ndio ilikuwa inaanza kutoka. Mungu atusaidie. Praise the Lord. Sema Bwana nisaidie. Sema ninakataa ndoto ya kususu. Sema nakataa ndoto mbaya kutimia. Ndoto nzuri ianze kutimia katika maisha yangu. Yaani wewe ukiota umepanda ndege, hey, hata kuiona yenyewe physically hivi hujaiona. Unajua mimi nawaambiaka saa ingine ushamba si mzuri. Unajua saa ingine nasemanga tu panda gari ya City Hopper ama hizi tu gari ziko hapa town ya kwenda airport, enda tu airport uone ndege tu, uone vile watu wanashuka hivyo. Ukitoka huko unasema nimetoka airport. Mtu akikupigia simu namwambia niko airport. Sasa anajita huko. Yaani at least treat yourself. Utembee tembee huko, ukunywe kachai ya huko, eh? Uende huko uwekewe, usaviwe na machine. Si msichana, unaweka pesa inachukua na inachukua inakurudishia change machine na inakuwekea chai ya hiyo pesa yako ile umeilipa. Yaani kuna vile tu unaweza tu hata kama hujui sana unauliza what can I do here? Unasema, naweza fanya nini hapa? Yaani huko ni airport. Huko yaani tu yaani jaribu. Na unajua haulipi kukua airport, hapana. Haulipi, ni kulipa tu City Hopper ikuingize huko. Hapa Lang'ata hapa wanyama wote, ndovu, nani, kifaru, ukitaka kuenda kuwaona ni rahisi. Kuna gari ya KWS inabebanga watu na ni hapa tu hapo after Wilson Airport. Utapanda tu uingie hapo, ingia hapo, lipa 200, zunguka, ona nyani, ona nini, kila kitu. Usionange kwa kitabu. Kuna watu wanajuanga elephant kwa kitabu. They have never seen it. Na iko hapa tu hapa kwa macho yako. So What am I saying? Kuna vitu ambazo unaweza ukapata unafanya, but your strength is being spent in vain. You have never dreamt a dream that came true or that came to pass. So energy drained without reward. So when your strength is spent in vain, your energy is drained without reward. Number two, land refusing increase. Systems refusing to cooperate. Yaani nchi inakataa kukuzalia matunda. Sasa unajua hii Nairobi ni shambani, maana hapa ndio umekuja kupata matunda yako, ndio umekuja kutengeneza pesa, ndio umekuja kuweka biashara hapa. Sasa unafaa uelewe ya kwamba pia nchi inaweza ikakutapika ama ikakumeza. Kukutapika ni kukukataa, kukumeza ni kukufunika. Unakuwa tu wewe uko Nairobi, lakini Nairobi haikutambui kama uko hai. Yaani unajua Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu akuwe wa kuheshimika, lakini asijue hana tofauti na mnyama apoteaye. Sasa ni lazima uelewe hivyo. And when you lack understanding, ukikosa kuelewa, then the Bible says you stay, you abide in the congregation of the dead. Usipoelewa yale maroho yanamezanga watu hii Nairobi, na kuambia ukweli ya kwamba unaweza ukaishi katika kongamano ya wale watu waliyekufa. So inji inaweza ikakumeza, inji inaweza ikakutapika, mji unaweza ukakumeza, mji unaweza ukakutapika. Ukapata ya kwamba Nairobi hii ishakumeza, wewe uko tu unatembea tu. Biblia inasema una jina ya kuwa uko hai, lakini umekufa. That is why mimi nimesema mara nyingi, tafutanga sadaka, unakuja katika madhabahu na unaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nataka Nairobi inikubali, nataka Nairobi inizalie matunda, kwa sababu hiyo haiwezekani bila madhabahu ya Mungu kuhusika. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3. Revelation chapter 3 verses 1. Revelation chapter 3 verses 1 inasema, "And unto the angel of the church in Sardis write, these things saith he that are the seven spirits of God and the seven stars. I know thy works, that thou hast a name, that thou livest and art dead. Be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die. For I have not found thy works perfect before God." Unaona Biblia inasema ya kwamba na kujua ya kuwa uko na jina uko hai, lakini umekufa. Na kujua ya kuwa uko na jina ya kuwa uko hai, lakini umekufa. Biblia inasema be watchful, pray and strengthen the things which remain that are ready to die. For I have not found thy works perfect before God. So unaona Biblia inapokuwa ikizungumza, Biblia inapokuwa so be watchful and strengthen the things which remain that are ready to die.
So unaona kuna vitu vinaweza kuwa zinataka kufa, zingine zimekufa, lakini wanaendelea kuua kila kitu gradually. Wanaua biashara, unaanza ingine, wanaua tena, unapata kazi, wanakuwekea hiyo pepo ya kukwamisha. Unajua kuua inamaanisha ni kusimamisha. It is to stop, to kill, or to, when we say something is dead, it means that these things are stopped working. Imesimama, haifanyi kazi. So kuna watu wako na roho hiyo. Kila kitu unaanzanga, hii unaanza inakufa, unaachana nayo, unaanza ingine. Yaani uko na roho ya kuanzisha, lakini roho ya kukamilisha ni ngumu sana. Ninakuombea nchi ya Kenya ikukubali. Ninakuombea Nairobi ikukubali katika jina la Yesu. So nchi inaweza ikakumeza, tena nchi inaweza ikakutema. It can vomit you. It can vomit you. Hata ile Biblia inasema ya kwamba na nchi itawatema. So the land, nchi isipokutema inaweza ikakumeza. Ukakuwa uko na biashara lakini umefichwa. Umefichwa. Ha? Ukakuwa wewe unaenda kutafuta kazi, watu wengine wanachukuliwa, wewe huwezi kuchukuliwa. Unaona unauza vitu, unatembeza, ama uko mahali ambapo watu wengine wananunuliwa lakini wewe haununuliwi. Kwa sababu gani? Inji imekumeza. Hiyo sehemu imekumeza, imekufanya kuwa hauwezi endelea. Siku ya leo Bwana akufungue. Baada ya kupokea mafuta ya leo, ninakuombea utamanifest, utatokelezea. Sema nitatokelezea katika jina la Yesu. Then number 3, trees not yielding fruit. Personal productivity blocked. Yaani ukapata ya kwamba that is what I've said, busy but not productive. Busy but you are not producing. Busy but blocked. There is no personal productivity. There is no personal productivity. Sasa kuna wale watu unapata ya kwamba sasa kile ambacho unauza, ndio hapo tumesema roho ya kuzalisha, roho ya kuzalisha, eh? Kama vile unaonanga kuna wanaume wanakuanga anidhi, yaani mtu huyu ana uwezo wa kupeana mimba, na kuna wanawake pia hawana uwezo wa kubeba ujauzito, na akibeba anakuwa na miscarriage. Nao kuna wanaume wanakuanga hivyo, aidha mbegu zake ziko, yani ziko very weak, ziko very weak. Unaona mtu ni mweusi, hata akipeana mimba anazaka kitu kingine hivi, nywele ni mbaya, ngozi shida. Mtu akona kitu, yani huyu mtu unajua hao watu unaonaga, unasikia mtu anasema huyu aligongewa. Si ati ingine haikuwa ni kugongewa, inakuwa mtu mwenyewe mbegu yake iko na problem. Na kuna wengine kabisa hana kitu kabisa, huyu hawezi, huyu akipeana ingine mbaya, very weak, ka kitu hivi mifupa very weak inavunjika bure. Yaani sasa kuna watu wanakuaga hivyo, kitu chochote ambacho huyu mtu anawekelea mkono kinakuwa mbaya, kina problem. Ukishika kitu hivi uanza kuuza, hata mtu anakuangalia hivi anaidharau. Na ndio naambianga watu ya kwamba ni vizuri uangalie your facial expression. Hata vile kutokea kwako ni very important. In fact, kama inawezekana, hakikisha every day you are very smart. As long as unaenda kuuzia watu vitu, wasione ni mkora ametokea hivi, ameiba vitu za watu, amekuja kusimamisha tu hapo hauzi. Eh?
Usione ni kama mtu hajui, hajielewi. Inataka every time you must know that kuna kitu kinaitangwa the psychology of selling. Watu wakiona uko stable, mawazo, facial expression, wakikuangalia namna hiyo, wanaweza wakaona huyu mtu anajua kile anafanya ama hajui. Na ni kitu kibaya sana. Kwa mfano, unauza kitu, mteja anakuuliza itanisaidia na nini? Unamwambia sijui, lakini watu wanaichukua sana. Sasa watu wanaipenda sana. Sasa mteja anashindwa, wewe basi hata wewe. Unajua watu wanatakanga wakikuona ukianza kumueleza. Mimi ukinipata nikieleza hata mabuyu tu, naeleza tu mtu mabuyu, namwambia ninajua ukiangalia hii unataka kusema ni mabuyu, lakini usiite mabuyu. Hii namueleza mpaka hata yeye mwenyewe haya iko na hiyo faida. Hata jana nimekutana, hii wiki yote sijauza hapa, nimekuwa nikiuza mbali. Sasa nikakutana na mtu akaniambia, sasa Pastor Haki, hata kuna mtu mwingine pia alikuwa ananiuliza kwa nini Haki, mbona ile mabuyu yako na vile ilikuwa inatubamba. Unajua unamueleza mpaka unamueleza anatamani leo hata akula ya mtu mwingine anakula hiyo ya mwingine, lakini anasema hiyo si kama ile ya pastor. Si kama umetengeneza vizuri. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu anajua wewe umemueleza mpaka unajua mimi hata wakati mwingine tukiongea na mama saa ingine anaonaga kama mimi saa ingine anaweza kuona kama niko too obsessed with what I'm doing. Unajua kuna wakati tulikuwa tunaongea, nasema unajua huko watu wanataka hizi vitu, unajua wanataka vitu za 10, vitu za 5. Nikamwambia mimi hiyo siwezi. Hii yangu ni very, hii vile nimeitengeneza haiwezi ingia hapa. Akasema zingine zinaonja hivyo. Nikamwambia hii haiwezi onja, hiyo haiwezi onja kama hii. Nakwambia ukweli, uchukue hiyo uonje na uchukue ile uonje. Yaani unajua mimi naaminingi vitu zangu. Unajua wanasemanga katika kuuza 90% ya sales ile utafanya ni watu wajue unaelewa vitu yako ni muhimu kuliko ya yule mwingine. Uconvince mtu ajue hii kitu ananunua ni bora kuliko 90% of the same product kwa soko. Sasa huyo mtu atanunua. Lakini ukimwambia tu hii unajua hii ni ndizi, hata ndizi yenyewe mimi nikishika ndizi niuze, mimi nakwambia mtakula nyote. Mtakula hata mtanunua hata unajua ni nini? Unaeleza mtu hii ndizi ukikula ni tofauti na ugali, na hii ndizi pia ni tofauti na ile. Kwa nini hii yangu una lakini kama anajua ukipita anaweza pata ingine. Ai, hata kuwa na haja na hiyo yako. Atasema wewe pita tu hakuna shida. Hii yako unamueleza mpaka kesho anakungojea. Kesho kutwa anakungojea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ajue, dada yangu hapa, mtu ajue ukimshuka tofauti yako wewe na huyo wako hapo next. Akijua hivyo, hakuna siku moja hata utaona akihangaika, anaenda huku anaenda kule. Unamwambia mimi kitu ya kwanza nikikushuka nywele yako itakaa bila kubomoka. Kitu ya pili utauma na kichwa. Kitu ya tatu nywele yako itakatika. Na unajua umeombea mpaka mikono yako. Unamwambia mimi nikikushuka hii nywele yako itakatika katika. Hiyo shida itakuwa imetatulika. Sasa unajaribu unamuonyesha how, kwa nini wewe ni different, why are you, kwa nini wewe ni tofauti. Mimi hata ningeanza kushuka nitawanyang'anya wa customer. Kwanza unajua mimi naona watu na wewe ni kushuka tu hivyo. Sasa unamwambia kitu mpaka unamueleza kitu mpaka hata yeye mwenyewe anajua huyu ndio original. Unaona kuna kitu nauzanga kwa soko. Wakaniambia kuna mtu anatuuzianga na 20 na mimi nakauza na 40.
Na si ati ule ni kujitengenezea na nikamwambia hii yangu, hata nimebeba mpaka ya kuonyesha. Nikamwambia hebu ujue hii kitu yangu ni tofauti, hebu onja hii yangu. Wakati tu ameweka kwa mdomo hivi, namwambia ona hata umeanza kusmile. Si unaona hii yangu ni mzuri? Si mimi na saa unajua saa hiyo hata mwenyewe anasikia vile umemueleza, anaanza kucheka kabisa, anaangua kicheka. Unamwambia si unaona na nimepata tu si unaona hii yangu ni different. Wale wamenikopi. Wale wamefanya nini? Wamenikopi. Hata yeye mwenyewe anakimaliza hivi unasikia anasema niongeze ingine. Jana kuna mtu nimeuzia akachukua, alikuwa amechukua kamoja, alichukua mpaka akaununulia majirani wote hapo. Kila mtu anamwambia hii kitu ni mzuri. Na mimi sikuwahi muona hata siku moja. Niona ameniwekea pesa kwa simu, anaitwa sijui nani, sijui wapi, ni kutoka Western. Na nilimpata hapo na mimi sikuwa nimewahi muona. Akaniambia hii vitu yako si ni tamu, na mbona siwahi kuona hapa? Akanunulia watu, hata mimi nikashangaa. Sasa kuna mtu alikuwa ameniitisha, nimeenda store kuchukua, nikirudi kumpelekea nikapata huyu na nikamueleza. Huyu alinunua zote, hata sikurudi kwa ule. Nikamaliza. Nikakuwa sina kitu ya kuuza. Sijui kama wananielewa. Katika psychology of selling, 80% ya mauzo yako ni vile una present kitu yako kwa watu. Praise the Lord. Lakini akijua hii kitu yako ni ya kawaida, anaweza ipata tu popote. Hii service unapeana, anaweza pata tu kwa mtu yeyote. Sasa leo atakuwa kwako, kesho kuna mtu, mimi nakwambia kweli, kitu hawezi kula ya mtu mwingine na hawezi kumbali, anakula hiyo yangu. Na hiyo soko nilienda tu siku moja, nikaenda tu nikanunua vitu. Siku ya kwanza kabla sijafika hapo, zile vitu zote nilipack, niliuza zote, nikarudi nyumbani bila hata kamoja, na ni siku ya kwanza kuingia hapo kwa hiyo soko. Just to know, kujua tu jinsi ya kuongea na watu, na Mungu tu akupatie roho ya kuongea na watu. Hata ule ana madharau, unaweza hata ukapatia mtu mkaongea, hii kitu umepaki kidogo sana, ukaongea na yeye, hata akikataa, unaona jirani yake ananunua. Lakini wengine unajua akiambiwa hivyo anafanya nini? Akasirika. Sasa hawa watu mna madharau, mna madharau, mlikuwa mnanisimamisha hapa. Mimi nakwambia jinsi unavyojibeba, watu hawana shida. Na pesa iko duniani, watu wako na pesa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Sema nitainuka. Sema nitainuka. So personal productivity blocked. Wakati ambapo kile ambacho unafanya kimezuiwa, roho ya kuzuiwa. Paulo anasema nimetamani kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, naam mara ya tatu mimi Paulo, lakini shetani alinizuia. Wa the first Thessalonians chapter 2 verses 18. Nimetamani kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, naam shetani alinizuia. So unaweza kuwa personal productivity, uko na uwezo, una kile watu wanataka, ukawekwa roho ya hasira, ukawekwa roho ya kukataliwa, ukawekwa roho ya kuchoka bure. Mungu atuondolee roho ya kuchoka bure. Sema roho ya kuchoka bure, fire. Sema roho ya kuchoka bure, fire, in the name of Jesus. Praise the Lord. Anti-harvest powers are spiritual forces that fight results, not effort. They don't stop you from working. They stop you from reaping. Maroho ya kuzuia, maroho ya kuzuia mavuno yako ni maroho ambayo yanapigana na matokeo, hayapigani na kazi. Hawatakuwa na shida wakati unafanya kazi, watakuzuia wakati ambapo unapata pesa. Wakati wa kupata pesa, hapo ndio unasikia mtu amengojeka, umepata pesa, ugonjwa unaingia. Umepata pesa, umeibiwa. Umepata, yani kuna kitu kitahakikisha kimekutime. Ndio nasemanga kuna kitu huwa ninaita automatic failure mechanism. Automatic failure mechanism is whereby wewe utafanya kila kitu, lakini dakika ya mwisho utafail. Mungu atusaidie. Sema roho ya kufail, dakika ya mwisho ninakukataa. Sema roho ya kufail, dakika ya mwisho ninakukataa katika jina la Yesu. So Proverbs 14:23. Proverbs 14:23, Biblia inasema in all labor there is profit. In all labor there is profit. Kwa kazi zote mna faida. Kwa kazi zote mna faida. So katika Proverbs 14:23 inatuonyesha vitu viwili. Labor is designed to produce profit. Yaani kila kazi Mungu amekupatia ili upate faida. Maana Biblia inasema kwa kila kazi mna faida. Kwa kila kazi mna faida. Number 2, when profit is absent, something is wrong. Wakati hakuna faida, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu in all labor, in all labor there is profit. Kwa kila jambo lolote unawekelea mkono, Mungu alibariki. Nasema Mungu alibariki. So hard work without profit. Marvelous. Hapa. Eh? Na urudi hapa. Haya. Hard work without profit is not humility. It is oppression. Kazi yote ambayo unafanya kwa bidii bila matokeo ina maana ya kwamba si kukuwa umekuwa mnyenyekevu. It is an oppression. It is a demonic oppression. Inamaanisha kuna kuonewa katika maisha yako, na ni maombi yangu ya kwamba kila nguvu inayosababisha maisha yako kutokuwa na faida ichomeke na moto. Sema ichomeke na moto. Sema kila kazi ninaofanya bila faida, hiyo kazi kuanzia leo itanipatia faida, itanipatia faida, itanipatia faida katika jina la Yesu. So saini mbili za kukuambia ya kwamba hiyo nguvu inafanya kazi katika maisha yako. Number one, effort without reward. Effort without reward. Hiyo ni saini ya kwanza ya kukuambia kwamba kuna shida katika maisha yako na hii nguvu inafanya kazi. Effort without reward. Maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa nini unafanya hiyo kazi na haileti matokeo? Number two, businesses that survive but never grow. Yaani kuna biashara zingine za kusurvive lakini hazikuangi. Ushaona katika mitaa kuna mtu unapatanga anauzanga omena ya kasuku moja, viberiti 5, tuvitunguu tumekauka hapo na tuvitu hapo, lakini huyu mtu tangu umjue anakuaga tu hivyo. Huyu mtu ana survivingi aje? Yaani biashara yenye ina survivingi lakini haikuangi, haiongezekangi. And there are such businesses around us. Kuna mzee mwingine wa kwetu alikuwa na nduka. Huyu mzee unapata nduka yake, unapatanga sanduku moja ya soda imekaa, imeshikwa na vumbi. Hai. Alafu alikuwa na mkia ya ng'ombe, kukaanga akipiga inzi, kupiga vumbi, Ukikuja ukiitisha soda anapiga piga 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 anakuchukulia soda. Yaani kitambo soda moja inunuliwe lazima ikae 10. Lakini kuna mtu mwingine amegrow kabisa mpaka amekuwa na depot ya soda. Huyu kakireti kamoja atauza miezi. Unajua one of the kitu kimoja ambacho kinasababisha upate faida, kama kwa mfano unauza hii simu, ni kuuza nyingi. Lakini ikiwa kwa mwezi moja utauza simu mbili, hata rent itakuwa ni ngumu. Utatafuta mahali pa ku nani. So unaona mtu anauza earphone wiki mzima, ameuza earphone moja. Anauza simu. Huh? Wiki mzima ameuza earphone. Sasa earphone hata ikupatia pesa mingi ikupatie 100. So wiki mzima umefanyia kazi 100. So kuna watu ambao unapata ya kwamba by the time wiki inaisha, hata hiyo biashara haiwezi mpatia chakula. That is why nimesema roho ya kukwama lazima iondoke katika jina la Yesu. Sema amen. So businesses that those are signs of anti- harvest powers in operation. Number one, tumesema effort without reward. Number two, businesses that survive but never grow. Number three, fasting, praying, giving, yet no visible returns. Yaani huyu mtu anafunga na kuomba, anatoa vitu zake, lakini unapata ya kwamba ana kitu cha kuweza kuonyesha katika maisha. This person, huyu mtu anahitaji neema isiyo ya kawaida, anahitaji anointing ya kumkwamua na kumfanya kuwe katika season ya upendeleo. Sema amen. Sasa huwa anaambianga watu ya kwamba, unajua hata katika biashara huwa anaambia watu ya kwamba rebranding, kurebrand biashara yako baada ya mwaka is very important. Yaani hata kama ni kakitu kamoja extra utaongeza kwa biashara, it is very important. Usiwe tu watu wanakujua tu na kitu kimoja. Na unajua mara nyingi business opportunities zinakujanga kupitia ile kitu watu wanakuuliza. Unawaambia leo sina, kesho sina, kesho kutwa sina. Mwisho wanajua huyu anaitangwa sina. Mimi siri yangu moja ni kama ya Gachagua, ni kusikiza ground. Unasikiza watu wanapenda nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na customer umwambiangi sina, unamwambianga imeisha. Na wewe unaweka bidii, unafanya nini? Unatafuta. Bwana asifiwe. Ukikuuliza unauzanga pesa ngapi, unamwambia kwa muda sijaenda soko, lakini nikichukua hiyo kitu kwa soko nitakuambia bei, kwa sababu bei hupanda ushuka. Sema amen. Sema amen. Unajua mimi napendaga Wakikuyu na wale watu wanafanya biashara pale town. Mara nyingi unaendanga unapata kitu mtu hauzangi, unamuuliza nataka kitu fulani, nakwambia iko store, na hana store. Anakwambia iko wapi? Iko store, si unaweza tupatia dakika kama 10 tukuletee. Haraka haraka anaitafuta kwa sababu anajua kule inanunuliwa wholesale, na anakuja anakuuzia kitu hajawahi stock. Sema amen. Biashara ni akili, mtu wangu. Ni hivyo tu. So customer ambi yangu sina, as long as si bangi. Kuna vitu pia katika principles zako, kama hajakuuliza pombe unaweza mwambia huuzangi, unaweza mwambia sigara siuzangi, unaweza mwambia bangi, lakini kama ni vitu especially kwa laini yako, unajua kila biashara ina laini yake. Bwana asifiwe. Unajua hawezi kuja kuuliza simu kwa saloon. Hawezi kuja kuuliza unauzanga Samsung, unauzanga Oppo kwa salon. No, kuna laini yake. Kwa hiyo laini yako hiyo kuna vitu so unasikiza customer wawili watatu kwa wiki wameuliza, enda ulete. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu, nipe akili ya biashara.
Mwaka huu nitatoka kiwango kimoja nitaenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Sema nitatoka kiwango kimoja nitaenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. And say renolo tokorodo rikatalala baba rakantelelewoza randololozande rendele kasala retalala baba naha letele gazanda rakantololola liendele zora riendala balala rababata mashadala baba mashadala baba masondolo baba masundala bala kandololoboza rakatalala rikatalala rakantalalaba rakatolababa rakolabaya masalabalaba matolobaba masatalababa rakondalababa rakandelelo rikapababa masatalaba matolobaba maitela minahando rikatalaba rikabinabadoho riakabanagada. In the name of the Lord. Hebu inua mikono yako. Sema every curse, every curse of empty life operating in my life, I command you, scatter by fire, scatter by fire. Every power of emptiness, I command you, leave my life, leave my life. In the name of Jesus, I command my business, my career, my ministry, my business to bear fruits from today in the name of Jesus. Every power causing rejection, I command you, die by fire, die by fire in the name of Jesus. From today, I shall be fruitful. From today, I shall be fruitful in the name of the Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Leo enda uwekelee mkono kwa vitu zako na zizae matunda. Mahali walikuwa wamekuwekea urogi, kutoka leo nimeondoa hiyo urogi katika jina la Yesu. Urogi ya kufanya ukataliwe, urogi ya kutofanikiwa, ninaiondoa. Ninakupa power, nakupa uweza wa kuzalisha matunda na kufanikiwa na kuendelea vyema katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.